Pendo lenye maumivu sehemu ya kwanza. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kumbuka hii ni simulizi ya Nisamehe Season 2. Unaweza kuipata katika YouTube channel yetu pekee ya Simulizi Mix. Japo mkononi nilikuwa nimekamatia simu ya vitufe, lakini macho yangu yalitua kwa mke wangu aliyekuwa busy kumwelekeza binti yake kazi ya nyumbani, yani homework, lakini pia mgongo wake alikuwa ameuelekezea nilipokuwa nimekaa mimi. Niliwatazama sana huku nikiwa nimeachia tabasamu usoni mwangu. Nilikuwa na tabasamu lililokuwa limeleta huzuni katika moyo wangu. Fikra zangu zilienda mbali na kutua miaka kadhaa nyuma iliyopita. Nilianza kuwakumbuka Bahati na binti yangu waliokuwa wamekwisha fariki miaka mingi iliyopita. Na hata dada yangu pia alisababisha mauti hayo ya malaika hao wasiokuwa na hatia. Naye nilianza kumkumbuka. Nikajikuta mchozi mwembamba kupitia jicho langu moja ukiwa unanitiririka. Nikanyanyua mkono wangu wa kiume na kisha kulifuta lile chozi. Nikazifuta ndani kamasi zilizokuwa zishaanza kuchungulia kwenye tundu za pua zangu. Nilikuwa nimeshaanza kupata uchungu kwa kumbukumbu zile. Kuvuta kule kwa kamasi kulisababisha mpenzi wangu Joyce aliyekuwa busy kumwelekeza mtoto kunigeukia. Akanitazama kwa umakini kabla ya kunitupia swali. Alinitazama Joyce. Alinitazama kwa makini kabla hajaniuliza swali. Baby, uko salama? Nikaliachia tabasamu laini kabla ya kujibu. Ya, niko salama baby. Joyce akagandisha macho yake akiendelea kunitazama. Akageuza uso wake kwa binti yake Winifrida aliyekuwa ameshika kalamu ya risasi akiandika kwenye daftari lenye mistari mikubwa na midogo. Alikuwa anamfundisha kuandika. Haya, maliza hiyo alafu weka daftari kwenye begi na kisha kaweke ndani. Sawa mama. Alimuongelesha vile binti yake huku akiwa anajiinua sakafuni alipokuwa ameketi. Akanisogelea, akanijia juu ya mapaja yangu na kisha kukaa. Akayainua macho yake na kisha kuyatazamisha kwenye macho yangu. Mkono wake wa kuume akaupitisha kwa nyuma ya mgongo wangu na kuutoa katika shingo yangu. Akawa anaupandisha taratibu na kisha kuushusha. Yalikuja kukaa pale Joyce. Baby, una tatizo? Akanitupia swali. Hapana mke wangu. Ningekuwa nina tatizo basi ningekuwa nimeshakwambia muda mrefu tu. Nilizungumza nikawa namwachia tabasamu pana usoni mwake mke wangu. Mbona sasa unalia? Yakaniuliza tena. Alikuwa anafuta machozi yangu yaliyokuwa yameganda kwenye jicho langu moja kwa kutumia mkono wake wa kushoto, lakini pia mkono wake wa kuume ulikuwa unaendelea kuwepo pale pale shingoni. Akaniuliza swali. Hapana Joyce, itakuwa tu ni vumbi, si unajua kipindi hiki cha kiangazi. Sawa. Tukabaki tukiwa tunatazamana. Nakupenda sana hasi wangu. Nakupenda. Naweza kusema kwamba unishinde mimi Joyce. Nakupenda zaidi ya vile ambavyo unanipenda. Da, sidhani. Mimi sidhani kabisa kama unaweza kunizidi mimi kwa upendo. Okay, sawa. Lakini naomba safari hii isitokee kama yale ambayo yamekwisha kutokea. Mungu atatulinda. Tukajikuta wote tukifurahia. Mama, mimi naenda kulala. Tulishtuliwa na sauti ya binti Winifrida aliyekuwa akizungumza. Bali alikuwa anamwaga mama yake kwamba anaenda kulala. Oh, unaenda kulala mama eh? Hebu njoo mara moja. Joyce alizungumza kwa akiwa anamgeukia binti yake aliyekuwa amesimama hatua chache kutokea walipokuwa ameketi. Wayne akasogea tulipo mimi na Joyce na kisha kumfikia mama yake. Joyce akamkumbata kwa mkono wake huku akiwa na mchumu, bali alikuwa anamchumu binti yake. Umeshiba mama yangu? Wayne akaitikia kwa kichwa kwamba ameshiba. Haya, nenda. Nenda kalale, wahi kesho shuleni. Wayne akaitikia kwa akiwa anaanza hatua kuelekea chumbani. Joyce akanigeukia, akanitazama. Alinigeukia na kisha kunitazama Joyce. Ansi. Akaniita vile huku akiwa amelegeza macho yake. Unajua mimi bado siamini kabisa kama tuko pamoja. Siamini kabisa Hansi. Amini sasa. Jamani, akazungumza vile huku akiwa anajistukia akiwa analia. Nikapenyeza mkono wangu na kisha kuikamata shingo yake. Nikawa nampembeleza.
Joyce, Joyce, nikamuita kwa sauti ya upole. Akanitazama huku tayari machozi yake yaliyokuwa karibu yalishakuwa ameupamba uso wake. Kama machozi yanaweza kukimbiwa kwa kufumba macho yetu, basi ningeamuru yako yafumbe tu macho yako, kwa sababu sipendi kabisa kukuona ukiwa unalia. Sipendi. Sipendi kabisa kukuona ukiwa unalia, lakini nahofia hutoyatazama macho yangu yanavyodhihirisha ule upendo wa kweli uliomo katika moyo wangu. Nakupenda sana Joyce, nakupenda. Nilizungumza vile na Joyce akaanza kuzifuta kamasi za kilio, bali kwa nalia Joyce. Najihisi ni mkosaji sana ninapomwona huyo binti. Haya yote ni zao la usaliti nililokufanyia Hans. Usijali mpenzi, yaliyopita nafasi yake ni visogoni tu, yaendayo machweoni ndio taswira ya maisha yetu ya sasa. Joyce akatabasamu. Alitabasamu Joyce. Nakupenda sana Hans, nakupenda. Nami nashukuru sana kumpata mwanamke mwenye kutambua uelevu wangu. Tukatabasamu na kisha kuanza kuchokozana kimahaba. Siku iliyofuata, kama zilivyokuwa siku nyingine za wiki, niliamka mapema na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Mara hii kazini kwangu hakukuwa mbali. Niliamua tu kufungua ofisi mtaa wa karibu na nyumbani ambapo nilikuwa naishi. Nilienda ofisini. Mara baada ya kuagana na mke wangu, nilianza safari nikiwa na Winifrida aliyekuwa amevalia sare za shule. Alikuwa anasoma chekechea iliyokuwa karibu na mtaa wa pili. Kwa hivyo jukumu la kumpeleka shuleni lilikuwa ni jukumu langu mimi ninavyoenda kazini. Lakini wakati wa kurudi alikuwa anamfuata mama yake. Wakati tukiwa njiani tunatembea kwa hatua ndogo ndogo, kuna gari aina ya Chesa nyeusi yenye vioo tinted ilitupita kwa kasi. Ilitupita na kusimama hatua chache mbele yetu. Nilipuuzia gari ile. Niliweza kuipuuzia gari ile. Nilichokifanya ni kumkamatia mwanangu barabara na kumbadilisha upande. Nikamshikisha mkono wangu uliopo upande wa mkabala na ilipokuwa imesimama ile gari. Tukaziendea hatua, tukaifikia na kisha kuipita. Mara baada ya hatua chache ile gari ikaanza tena kutembea kwa kasi. Ikatupita kwa kasi sana kama ile ya awali. Haikwenda umbali mrefu, ikasimama mbele yetu. Na huu ni mwanzo tu wa simulizi yetu mpya inaitwa Pendo Lenye Maumivu. Kumbuka kwamba huu ni mwendelezo au ni season ya pili ya simulizi iliyopita inaitwa Nisamehe. Yote unaweza kuipata hapa tu katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Usiache kupitia simulizi zetu nyingi tu katika YouTube channel yetu kama Kijiji cha Muono, Nisamehe, Thamani ya Fukara na nyinginezo nyingi ambazo zipo hapa kwa ajili yako. Tukutane katika sehemu ya pili.